Utamwacha baba na mama, mtaambatana, mtakuwa kitu hiki kimoja.
Amina.
Baba namwombea dada yangu, baba namwombea dada yangu, baba namwombea mama yangu, lakini mume mke haombewi, hana muda wa kusali kwa ajili ya mume wake. Yaani kwa sababu amevuliwa na asiye na lile jina. Unakuta yule ambaye hana jina anakuwa ndo mshauri mkubwa na anakupelekesha kama kibajaji cha mkataba miaka 80.
Amina.
Maanake unapelekeshwa na yule akikwambia leo usilale ulali, leo usile huli. Halo.
Amina.
Inamaanisha kwamba jina likiwa peke yake kuna dharau inakuja ndani yako, lakini unapokuwa umeambatana na mtu ambaye yupo karibu na wewe, kuna heshima unaipata. Ukiambatana na jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, iko heshima itakuja ndani yako, iko heshima itaingia kwenye ndoa yako, iko heshima itaingia kwenye biashara yako, iko heshima itaingia kwenye mwili wako. Unapoambatanisha jina lako na jina lipitalo majina yote, hautakuwa wa kawaida, maana lile jina linakulinda. Adamu amepewa jina na Mungu akaitwa Adamu, lakini Mungu alipomuumba mwanamke hakumpa jina, akamwita mwanamke. Shetani akanyatanyata, hakuenda kwa mwenye jina, ameenda kwa asiye na jina. Hey.
Haleluya.
Akaangalia Adamu ana jina, lakini yule mwanamke hana jina, kapewa mwanamke.
Amina.
Basi unapokosa jina lazima uonewe, unapokosa jina lazima unyanyaswe, unapokosa jina lazima utupwe chini.
Tusaidie.
Unanyanyasika kwa sababu umekosa jina.
Tusaidie Baba. Sema tuponye Baba.
Ngoja, hebu soma kitabu cha Mwanzo, fungua uone. Fungua uone. Hebu soma pale mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Kwa Mungu aliwapa majina. Adamu aliitwa nani? Mwanamume.
Mwanamume, mwanamke.
Na yule mwingine aliitwa nani? Mwanamke. Lakini mwanamke hakuwa na jina, ila mwanamume alikuwa na jina, akaitwa Adamu. Ulisha kulitafakari hilo? Haya, alipoitwa Adamu, twende endelea kusoma uone.
Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkawaambie zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Haya, tosha. Nenda pale sura ya 3.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndiyo.
Akamwambia mwanamke
Akamwambia mwanamke, kwa sababu ana jina.
ati,
Ngoja kwanza. Unapokosa jina kila mtu atakwambia ambia, maana huna jina. Chizi atakwambia, kichaa atakwambia, kwa sababu huna jina.
Haleluya.
Kwa shetani atakwambia ujinga kwa sababu huna jina.
Amina. Amina.
Maanake wewe mwenye jina unaweza ukawekwa uchi.
Haleluya. Yes. Asante Yesu.
Ningesikia kelele sana.
Haleluya.
Maana kuna mtu anaweza akapata mume atakayemweka uchi.
Amina.
Mwanaume anatoa siri zako za ndani, mwanamke mwenyewe hajui kupika, hajui kuvaa, chafu ananuka.
Amina.
Mpe jina mke wako. Usipompa jina mke wako atakuvua nguo, kama Adamu alivyokuwa hajampa jina mwanamke yule, akamwita tu nyama kwenye nyama zangu, mifupa kwenye mifupa yangu. Mwanamke hakumpa jina. Alipokuwa hajampa jina, shetani akaangalia nguvu ya jina iko wapi, akaona jina halipo kwa mwanamke, ndipo akamuingilia, kwa sababu hapana jina.
Haleluya.
Kwa hiyo wanaume muwape majina wake zenu.
Amina.
Adamu alipoona amebugi kwenye jina, kilichotokea ni nini? Soma tena, endelea, soma. Soma pale mstari wa 20.
mstari wa 20, Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
Adamu baada ya mambo kuzidi, baada ya unga kuzidi maji, akaona sasa huyu amenivua kwenye mti, sasa mara pili atanivua. Akampa jina, akamwita nani? Akamwita Hawa.
Ni mama wa
Wote walio hai.
wote, akaitwa Hawa.
Walio. Amina.
Alivyoona kuna nguvu ya jina, shetani hakucheza tena na mwanamke.
Amina.
Mungu akalibadilisha jina la mwanamke, naye akaitwa jeshi kubwa.
Hallelujah.
Jesus. So powerful.
Hallelujah. Kwa makofi.
Hey, umesema ukapime moyo? Hebu njoo mbele. Na wewe uko tayari kwenda kupima moyo? Yaani utakuwa mjinga. Inama, inuka. Haya mwenzangu, unajisikiaje? Imeachia. Hebu lala hapo, lala vile unavyolalaga.
Sikiaje safi? Ulikuwa huwezi kuamka kabisa. Hebu sasa tunataka uamke, kwa sababu kuna watu wanakutizama na watu wanapita katika hali hiyo, wanataka kuona wewe jinsi Mungu alivyokufungua. Na naona anaifungua mikono yake kuachilia kwamba yeye amekwisha kufunguliwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu mshukuru Mungu,
Hallelujah.